Mgombea wa urais kwa tiketi ya chama kinachotawala nchini Burundi, Evariste Ndayishimiye, ametangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais nchini humo. Tume ya uchaguzi ya Burundi imemtangaza Ndayishimiye kuwa mshindi wa uchaguzi huo katika sherehe fupi katika mojawapo ya hoteli za kifahari kilomita 6 kutoka mji mkuu wa Bujumbura. Tangazo hilo limetolewa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa jeshi la Burundi. Matokeo rasmi yanayomuidhinisha mgombea wa chama cha CNDD-FDD Evariste Ndayishimiye mwenye umri wa miaka 52 kama rais wa Burundi yatachapishwa rasmi Juni 4. Chama kikuu cha upinzani cha National Council of Liberty CNL chake Agathon Rwasa kimedai udanganyifu mkubwa katika hesabu ya kura. CNL kinadai kwamba hesabu yake ya kura inaonyesha kwamba Agathon Rwasa ameibuka mshindi wa uchaguzi huo na kusema kwamba kitawasilisha kesi mahakamani kupinga matokeo hayo. Mshauri mkuu wa serikali Willy Nyamitwe, ambaye ni miongoni mwa viongozi wa chama kinachotawala CNDD-FDD, ametaja hatua ya upinzani kukataa matokeo ya kura kuwa isiyo ya kidemokrasia na kukosa uwajibikaji kwa taifa. Uchaguzi mkuu wa Burundi ulifanyika Jumatano wiki iliyopita baada ya kampeni kugubikwa na madai ya wizi wa kura na ambao ulifanyika licha ya kuwepo wasiwasi ya maambukizi ya virusi vya korona. Uchaguzi huo umeandaliwa miaka 5 baada ya kuchaguliwa tena kwa rais anayeondoka madarakani Pierre Nkurunziza kwa muhula wa tatu, hatua ambayo ilisababisha machafuko yaliyopelekea vifo vya watu 1200 na zaidi ya 400,000 kutoroka nchini humo.